Mimi nimeona wale wale wachochezi tu juzi walikuwa vile Waziri Murkomen amesema, walikuwa wameenda kwa magazeti huko. Mnajua rais alikuwa safari nje ya nchi. Sasa nimeona wale wameenda kuandika mambo hapo ya bure ati sasa ati fireman ako wapi? Ati ho sijui kulikuwa na mkutano ya mawaziri, hatukuona fireman, ni kama fireman sijui namna hii, sijui yako hivi. Unajua hao jamaa hawajui ya kwamba uongozi sio kifua. Uongozi ni utaratibu, na uongozi ni kufanya kazi na viongozi wale wengine. Ndio unaona rais ako na naibu wa rais, ako na mawaziri, ako na ma-PS, ako na watu ya parastatal, ako na civil servants, ako na kila mtu, mpaka wananchi wale anahitaji wamsaidie ndiye aendeshe hii nchi mbele. Hawezi fanya peke yake. Sasa nyinyi, wewe waziri, usijali, hiyo ni fitina tumezoea. Unajua hata hawajui ya kwamba mimi ndio niliwatuma mkafanye hiyo mkutano. Rais aliniambia ya kwamba tafuta mawaziri na uwapatie hizi amri, na mimi nikafanya hivyo. Vile hawajui tulikuwa na mkutano yetu kabla mkuwe na mkutano yenu, ni vile hatukwenda kutangaza. Sasa kwenda kusema pale ati deputy president hajakutana na wale wanauza mafuta. Tuko na waziri wa kawi, tuko na waziri wa hazina wa taifa, tuko na waziri wa usalama wa taifa, tuko na waziri all the departments, and we already had our own meeting. Anyway, wacha nisisumbuane na hao watu, na mimi silaumu magazeti. Unajua hao magazeti walikuwa wamechochewa na watu wengine hapo, wakwende kabisa. So mimi nataka nikamilishie hapa.